Kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki Kayumba leo IG handle yake amepost picha ya RayVanny Vanny Boy na picha ya director Elis MZAVA. Lakini sio hiyo tu, kuna baadhi ya picha ambazo aliziweka kama screenshot ya mazungumzo na barua ambayo imeandikwa kwa mkono by the way. Alafu kuna hii picha pia ambayo hii ni RB ambayo inatolewa na mamlaka ya jeshi la polisi. Kutokana na alichokiandika mwanamuziki Kayumba, amedai kudhulumiwa na RayVanny Vanny Boy pamoja na director Elis MZAVA kutokana na hichi alichokiandika. Ngoja nianze kukusomea barua alafu nitakwambia nini ambacho alikiandika. Barua inasema hivi: mimi Eli MZAVA nimekubali kulipa kiasi cha pesa shilingi milioni 7 kamili kwa ndugu Ismail Juma Mandoti. Leo tarehe 4 namkabidhi kiasi cha shilingi milioni 2 na laki 9, kiasi kilichobaki milioni 4 na laki 1. Milioni 2 nitamlipa tarehe 9. Alafu akaandika mdhamini wangu Nyanda Silas Isingi. Barua imemaliza kwa kuandika mtuhumiwa Eli MZAVA. Sasa kwenye hizo picha ambazo alizipost Kayumba aliweka caption hii hapa: mimi ni mmoja kati ya wasanii wanaopambania ndoto zao wenyewe usiku na mchana pasipokuwa na lebo yeyote hapa Tanzania. Ni Mungu, media, fans na wanaopenda muziki wangu ndio wanaonifanya niendelee kusikika kwenye masikio ya watu mpaka leo. Leo nitawaambia kitu ambacho mlikuwa hamkijui wala hamkuwahi kukitarajia, na nitawaambia kwa nini nimepost hawa watu wawili, ambapo anamzungumzia RayVanny na Elis MZAVA. Alafu anaendelea kusema kwamba mnamo mwezi wa pili mwaka jana nilikuwa na project yangu ya album iliyoitwa Fine Tape. Humo ndani kuna kolabo kadhaa ikiwemo Shake niliyomshirikisha ndugu yangu RayVanny, na kwenye kolabo hiyo nilipaswa kutafuta kiasi cha shilingi milioni 7 ambazo niliambiwa na ndugu director Eli MZAVA ambaye yeye ndiye aliyetakiwa kushoot video hiyo. Nilimtafutia MZAVA milioni 7 na kumkabidhi ndani ya ofisi za Next Level Mbezi Beach kwa kuamini nitapata kitu kizuri cha kuwapa fans wangu, lakini haikuwa hivyo. Badala yake mizungusho ikaanza kuwa mingi baada ya kuwapatia pesa, na ile video tuliyokubaliana kuifanya haikufanyika mpaka leo, na pesa yangu wakachukua pasipo kuangalia kuwa mimi ni kijana mdogo tena ninayepambania ndoto zangu kwa nguvu zangu zote. Akaweka emoji vya kulia. Anaendelea kusema kwamba lakini sikuchoka, nikajaribu pia kutafuta uongozi wa RayVanny nikaongea nao, lakini jitihada zangu hazikuzaa matunda na nikaonekana mimi ni msumbufu kwa kudai haki yangu, mnyonge mimi. Akaweka kiemoji cha kusikitika. Anaendelea kusema kwamba sasa nimeona ni post hii kwenye Insta yangu sio kwa kuwadhalilisha, lakini nimefanya hivi ili fans wangu muone kuwa nimedhulumiwa, lakini pia serikali ya mama yangu, akamtag Rais Mama Samia Suluhu Hassan, naomba waliangalie hili, kama kuna msaada wowote wa mimi kupata haki yangu basi nisaidiwe, au tushikane mashati, maana nimevumilia vya kutosha kwa kusubiri haki yangu. Alafu akamalizia kwa kusema tusijeonana wabaya. Hakuishia kuposti hivyo tu, aliposti na baadhi ya conversation ambazo alizifanya na watu wa upande wa RayVanny Vanny Boy, kwani kuna hii namba ambayo ameisave manager Ray, itakuwa ni manager RayVanny, ambayo alimuuliza manager, inakuwaje hivi boss, mnavyonifanyia ni sawa kweli? Ina maana gani kuwa ndugu na kufanya kazi pamoja? Alikuja kumjibu hapa manager RayVanny akasema kwamba bosi, mbona uliongea na RayVanny, shida imekuwa nini tena? Maana Ray alisema ataongea na MZAVA. Kayumba akamjibu kwamba Ray aliniambia kuwa ataongea na MZAVA nirudishie pesa yangu, kama hawezi kushoot ili ikiwezekana ni shoot na mwingine, ila mpaka leo kakaangu wiki zimepita kinyama. Anaendelea kusema kwamba mimi sitowasumbua tena Ray na MZAVA, nahisi kabisa wanaona mimi ni msumbufu, simu zangu hawapokei, hilo lipo sawa, huenda wapo bize, ila wakumbuke kwamba ni haki yangu na nilikuja kwenu kuomba msaada, mnisaidie kama mdogo wenu, na nikajinyima ili tupate kitu kikubwa na kizuri. Sasa imekuwa kama tatizo. Kama wangekuwa hawapo tayari wangeniambia tu, mimi mbona muelewa mdogo wao, ningefanya mambo yangu mengine. Meneja aliendelea kwa kumjibu kwamba naomba nilifanyie kazi, sisi ni familia bana, pesa na mambo mengine madogo hawezi kutuharibia ukaribu wetu, nadhani mpaka kesho nitakupa mwafaka. Huyo ni meneja ambaye alikuwa anaongea naye. As you can see, meneja amemjibu kistaarabu kabisa. Hii ni lugha fulani hivi ambayo ni lugha ya kibiashara wanaita. Sasa sanduku la maoni naomba niliache wazi kwa ajili yako. Dondosha comment yako hapo down. Niambie hichi kitu kina sound vipi kwenye masikio yako? Kinaongea nini kwenye industry ya burudani kwa ujumla? Kwani ukiwa kama mtu ambaye unahudumiwa na wahudumu ambao ni wasanii wenyewe, una nafasi ya kuchagua ladha yako, una nafasi ya kujua nini ambacho kinaendelea. Sema na mimi kupitia uwanja wa comment, dondosha maoni yako. Mimi nikuache tu mpaka wakati mwingine. Naitwa Official Roy Canada Score 255, mimi ni crush wa dadako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.